Elsewhere, Amani National Congress Party leader Musalia Mudavadi now wants the Jubilee administration to implement President Uhuru Kenyatta's pledge that money borrowed from local and foreign creditors will not be misappropriated and that the corrupt will be brought to book. Elsewhere, a section of lawmakers have asked President Uhuru Kenyatta to disband the cabinet and form an all-inclusive executive in the spirit of the handshake. Patrick Amimo has that story.
Kũrĩa nakuo India.
Musalia Mudavadi was in Gatanga, Murang'a County, where he was joined by former Gatanga MP Peter Kenneth. While in Tseikuru Friday, Mudavadi expressed concern about the government's growing appetite for foreign loans and graft. Mudavadi has expressed optimism that the president will walk the talk and ensure borrowed funds are used prudently.
Akasema kwamba yeye jukumu lake ni kuhakikisha kwamba zile mikopo zinakuja Kenya zitakuwa za riba ambayo ni njema na tena zitumike vizuri, na ile rungu yake ya kupiga nyoka ya ufisadi atazidi kuinua na kugonga. Sasa mimi nikasema, sasa kama ni hiyo, then what is the problem? Basi tuwe kitu kimoja.
And at Lugari grounds in Kakamega County, some MPs converged for a funds drive to support boda boda operators. The lawmaker said owing to the newfound friendship from the handshake, the cabinet now needs to be reconstituted.
President wetu, your cabinet does not reflect the face of Kenya. Utapata kwamba kuna kabila mbili ambaye imeshikilia macabinet positions nyingi. Tungependa kuhimiza Uhuru Kenyatta avunje baraza la mawaziri yake to form cabinet mpya.
The MP said time to implement issues in the March 9th Peace Pact is now.
Hii mambo ya electoral justice imekuwa elusive. When will the fruits of this handshake begin to trickle down? Ya inclusivity, mambo ya katiba kubadilishwa, ibadilishwe so that all the communities of the Republic of Kenya can feel included.
Nataka tuone ile maneno ya equity and equalization ya project. Mkifanya project Kiambu, tunataka tuone project hapa Lugari. Mkilipa wakulima wa kahawa, tunataka tuone wakulima wa miwa na wa mahindi wakilipwa.
They also had a word on the task force established to look into the crisis facing the local sugar industry.
Kuuza viwanda viuziwe County Government of Kakamega na County Government of Bungoma. Hatutaki kuona matapeli wamekuja sasa, hao ndio wanataka kununua kiwanda cha Mumias na kiwanda cha Nzoia.
Patrick Amimo, KTN News.